Vijana wameimba nikajiuliza kale kithwikaga gwitu tondu gwitu bado. Nimeona mmetumia hiyo masaa mzuri sana mpaka nikaona, na hii ni ibada ya pili. We have really used that time very well. So mkikuta kwetu church wala watakuja mkute ni kama nimekope mambo, mjue nimepewa ruhusa na elder. Ndio na gĩtikĩriagĩrwo gĩkĩroka kina copyright. I have really enjoyed. Ile kitu nimeshangaa ni kwamba hawa wengine wote wameimba, watoto wakimaliza kuimba wanageuka wanaombewa, lakini ilipofika wamama wakaambiwa wajiombe. Atumia ni agai. Sasa kwa moyo wangu nilikuwa nimeanza kujiandaa. Sasa hiyo maombi nitaipeleka wapi? Nitawaombea. Kwa sababu sasa niliona watoto wanamaliza wanaomba. Sasa nikaona nyinyi mwĩrwo mũhũthĩre mahoya marĩa mũhoire rũcinĩ. Alright. Nataka kuleta neno, na hili neno ni la ukumbusho, litukumbushe sisi wote, kwa sababu Mungu anatumia kanuni. Hili neno unaliona hapa ni kanuni za Mungu. Kuna tenzi ambayo tuliimba ambayo ilikuwa inaongea kuhusu zaidi na zaidi ya kujua Mungu. Na kujua Mungu ni kuelewa neno lake. Na vijana nao wakaimba na kubaliana na hili neno. Na ukitaka kujua mtu amekomaa katika mambo za Mungu, kuna njia nyingi za kupima ukomavu, lakini katika ya hizo ni uwezo. Moja ya kupima spiritual maturity ni uweza wa mtu kuconform ama kuingia kuelewa neno la Mungu na kulifuatilia kulifanya. Na kwa hivyo kila wakati tukipata nafasi kama hii kuhubiri, tunakujaga kuwakumbusha kanuni za Mungu. Ukizielewa, usizingatie, zinaleta faida, kwa sababu Mungu anafuataka tu neno lake. Hata tukitoka hapa atafuata neno ili aweze kulitimiza. Amen. Na kwa hivyo ibada ya mwanzo tulianza ujumbe ambao tulikuwa tunauita Kingdom Service ama utumishi ama kutumikia Mungu kana utungata. Na kwa sababu hiyo ni kitu ambayo labda ushawahi sikia, leo nataka niingie ndani kidogo ili nikukumbushe Mungu anasema nini ama ni lipi ambalo Mungu anagojea katika kumtumikia. Sasa tumeangalia somo la kwanza na nimetumia hayo masomo mawili kama njia tu, kwa sababu nitatoa masomo zingine ya kuweza kutupa tu msingi wa fundisho letu la leo. Biblia imetutolea, utatupa hiyo maandiko. Biblia imetuletea mtu mmoja. Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu, mwelekevu na mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa pili. Aha. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Tulifikisha hapo kwa kusoma, lakini tuendelee. Mstari wa tatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kama unaweza tupa mstari wa 8, turuke mstari wa 8. Haleluya. Inasema Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Sasa wakati ambapo nataka kuweka msingi wa hili neno, Watu wengi sana wanaposikia kutumikia Mungu ama mtumishi wa Mungu, hata sasa hivi ukiuliza watu tukiwa kwa ibada, mtumishi wa Mungu ni nani? Watasema leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu Reverend Martin. Na wote tunajitoa katika hilo kundi la kutumika Mungu, kwa sababu vile ambavyo sisi tulifundishwa na vile ambavyo tumegrow, tumeonyeshwa ni kama kazi ya kutumikia Mungu iko na wale wachache. Lakini ningependa kuja kuonyesha kwamba kwa mfano mtu kama Ayubu, hakuna mahali ambapo tunaonyeshwa alikuwa mchungaji ama mtumishi wa Mungu katika hiyo kitengo. Lakini Biblia imeanza kututolea introduction ya Job, na I admire the way imewekwa. Kitu cha kwanza, maandiko inasema Ayubu, Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu na mmoja aliyemcha Mungu na aliepukana na uovu. Alafu baada ya hiyo utangulizi, sasa tunaletewa familia yake. Tunaambiwa ya kwamba baada ya kumcha Mungu, kuwa mwelekevu, alipata kisha wazaliwa kwake wana 7 na mabinti watatu, watoto 10. Kisha baadaye Biblia sasa inatuletea mali zake. Alafu pale chini inatuambia kwamba alikuwepo mtu tajiri, hakukuwepo mwingine mashariki yote aliyekuwa tajiri, akamwambia Ayubu aondoke. Sasa ninapoangalia mambo kama hayo yananiguza sana, ya kwamba huyu ni tajiri. Ukiangalia utajiri kwa sababu umenakiliwa, utaona kabisa huyu ni mtu mwenye alikuwa tajiri sana, ngamia 3,000, mbuzi 3,000 na wanyama wengine kama wale. Lakini mstari wa 8, kukawa na mkutano kati ya wana wa Mungu, naye shetani akajitokeza. Mungu akamuuliza shetani, mstari wa 8, kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia? Maandiko inasema huyo mtumishi wangu. Mungu hakusema umemwona huyo bilionea, umemwona huyo tajiri, umemwona huyo msomi. Hata hakuitanishwa na title yake. Hakusema ya kwamba umemwona huyo daktari. Mungu alipomwangalia Ayubu aliona kitu moja ambacho kilipita hata watoto wake, kikapita mali zake, aliona utumishi. Nami nimesimama hapa wapendwa kuwaambia gũtungatĩra Ngai gũtiteaga. Haleluya! Na leo nimekuja kukumbusha mtu mwenye amejitolea kwa kazi ya Mungu, nikwambie ya kwamba kutumikia Mungu kunagusa moyo wa Mungu, kwa sababu hata baada ya hii kazi, baada ya hizi shughuli, wakati ambapo kwaya wameimba, wakati majina yatakapoitwa, Biblia yenye nimesoma inaniambia hakutaitwa hivyo, kutaambiwa ya kwamba karibu nyumbani, mtumishi wangu mwaminifu. Haleluya! Hivyo ni kumaanisha wapendwa, baada ya kufuga wanyama, baada ya kupata biashara kubwa, baada ya kupata mambo yale mengine yote, tujue chochote ambacho Mungu ametupea, ametupa ili tuwe watumishi. Hata afya uliyo nayo ni ya Mungu ili uweze kumtumikia. Haleluya! Je, umemwona mtumishi wangu? Umemwona mtumishi wangu aliye mwaminifu? Kisha baadaye tukasoma kitabu kingine katika kitabu cha Roma 12 mstari wa 11. Paulo anapoongelesha kanisa akajua ya kwamba watu wanaweza nyang'anywa utumishi na shetani, na watu wanaweza choka, na ngoma nĩeheragia andũ harĩa matungatagĩra, tondũ ngoma nĩoĩ kĩrĩa kĩhutagia ngoro ya Ngai nĩ ũtungata ũrĩa ũrutaga. Na ndio unakuta ya kwamba kama kuna kitu inakuwa na vita, ni kitu inaitwa kutumikia Mungu. Niulize, mwaka huu 2025 mwezi wa 8 ninasherehekea miaka 20 tangu nitiwe mafuta ya Tangu nipewe license ya kuwa reverend, 20 years, straight 20 years of ministry. Na ninajua vita ambavyo zinatokana na utumishi. Yaani shetani anajua ya kwamba unaweza kuwa na kila kitu ingine yoyote na ukose kuguza moyo wa Mungu. Lakini wakati utakuwa na mali na ukuje uoshe kanisa, Mungu anajua hiyo inamaanisha nini. Ngai nĩoĩ kũkĩrĩa, yani ukuje upaki gari yako pale na ukuje uingie kwaya, uimbe na hao watu wa kwaya, hiyo kitu inaguzaga Mungu sana. Na ndio unaona shetani hataki watu watumikie, lakini nyinyi ni mũgũtungatĩra Ngai. Haleluya! Na ndiposa katika Biblia unaona kuna watu ambao hata walienda zaidi. Wengine walikuwa wanasema kama Joshua, akasema kule kuna miungu kando ya mto, akija akasema lakini mimi na hata nyumba yangu tutamtumikia Bwana, kwa sababu alijua kuna faida ambazo zinatokana na kutumikia Mungu. Haleluya! Sasa hilo andiko tumesoma katika kitabu cha Waroma 11 na mstari wa 12, bado nafanya utangulizi, nafanya foundation, alafu tuongea. Pia jirani yako tutaongea. Amekwambia aje ama amekuangalia tu? Kana arauga ũyũ nĩaramenya twĩ kwa mũtaratara tũrĩ ariari ũkwaria ũmũthĩ. Biblia inasema kama mnaweza soma, sijui kama mko na Bible pande hii. Sasa tuanze kuongea. Sawa sawa. Hebu tusome kwa pamoja 1 2 3. Kwa bidii, aha, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia. Haleluya. Hebu turudie tena 1 2 3. Kwa bidii, si mkiwa na juhudi katika, inasema mkimtumikia Bwana. Kwa nini Paulo awaambie maneno hayo? Kwa nini atumie jina bidii? Kwa nini atumie hiyo majina si walegevu? Kwa sababu katika kazi ya Mungu ni rahisi watu watumikie Mungu wakiwa na ulegevu. Ni rahisi uamke utumikie biashara yako na kazi yako na shughuli zako, na hiyo haina shida, hautasukumwa na mtu kuamuka, lakini kazi ya Mungu inaweza ingia ulegevu. Sasa Paulo akawa anawaambia kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Na mstari wa 12 akawaambia mambo na maombi, akasema kwa tumaini. Hebu ambia jirani yako kwa tumaini. Hey, haleluya! Mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali na mkidumu. Yaani Paulo alikuwa anawaambia kwamba msiwe walegevu, msiwe wadhaifu katika kutumikia Mungu. Lakini kuna neno anatumia pale, anasema kwa furaha. Yaani hata wakati unakuja kwaya, kuna furaha iliyo ndani yako pasipo kusukumwa. Hiyo ibada ambayo unamtolea Mungu kwa aina hiyo iko na faida. Haleluya. Lakini sasa si mnajua tuko katika siku za mitandao ya jamii ambapo sasa kama kuna kitu inapigwa si utumishi. Kazi ya Mungu, watu kile kopo, sijui nini nini nini. Nimekuja kuambia wapendwa, tuwe tahadhari sana na sauti ambayo sasa wewe utalipa Mungu na nini jamani? Utalipa Mungu na nini? Haleluya. Ni pesa aina gani umetoa kwa kanisa ambayo sasa inaweza lingana na ile huruma Mungu amekusikia, ama ile kiwango ya upendo Mungu amekupea? Wengine wetu ambao tuko hapa, sisi ni matokeo ya huruma za Bwana. Amen. We are a people sponsored by the grace of God. We are the result of God's mercy. Otherwise, were it not for God, sisi hata kusimama mbele yenu hatungesimama. Tutamlipa nini na tutamlipa kwa njia gani? How would you even pay God? Hallelujah. Paulo anasema kwamba ukipata nafasi ya kutumikia Mungu, anasema ifanye pasipo ulegevu. Do not be slothful. Do not be lazy. Anasema kwa furaha. Na hivyo ndivyo nimetumwa na hiyo ujumbe. Sijui kama ni kuchoka mumechoka, tondu Ngai ndarĩ atũma kiugo gĩake hatarĩ kĩrĩa ararora, sijui, lakini wapendwa, acheni niwaambie. Na Unajua wakati Reverend alinipigia simu, hakunipea notice ya muda mrefu, na nilikuwa ninajua ya kwamba ratiba yangu ya jana ilikuwa very busy, nilikuwa na ibada nyingi sana, na nilijua nitazimaliza usiku sana, na ninajua huku ibada za kwenu zinaanzaga mapema sana, na lazima mchungaji awe ikianza. Sasa karibu nimwambie sitapatikana, lakini nikakumbuka ni wendekera wendekirire. Haleluya! Sasa ni kuamka, utaamka na moyo ulio na furaha uthi ugatungatĩre Ngai. Uti ũcio mũriganĩtie mũririkanie mwĩre na ngoro ngenu. Ona ndangĩaria tondũ nĩ suspect. Arona tarĩ gũtũmanĩrwo. Hadi kuna mtu akawa anasema kai pass kai mchungaji ni areni. Mchungaji aliniambia nikuje nihubiri lakini hakuniambia kenye nitahubiri. Hubiri. Haleluya. Anasema kwa tumaini mukifurahi. Haleluya. Mukifurahi wakati mnatumikia Bwana. A very rare thing that is happening in our generation today. Haleluya. Anasema mkitumaini. Sasa kuna somo lenye tulisoma, Call to worship. Sasa nataka hiyo itupe sasa base, alafu sasa tukuje katika conclusion ya the matter that I have already started. The Bible says in the book of Hebrews chapter 11 verse 6, kama tunaweza pata ya Kiswahili, inasema hivi katika Kiswahili. Ha? Inasema lakini pasipo imani. Tusome pamoja 1 2 3. Aha. Turudie tena hapo. Lakini aha. Aha, tuendelee. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini, number 1, yeye. Geukia jirani yake mwambie Mungu yuko. Kwa sababu shida ambayo mimi naionaga katika utumishi wa Mungu, kwa nini utumikie kazi yako na biashara yako kwa kujitoa, lakini ikifika kwa Mungu, Paulo anasema inaingia slothfulness ama uzembe? Ni kwa sababu mara nyingi unajua naturally sisi tunatakaga something we can see. Right? Something we can see. Boss mwenye unaweza ona, customer mwenye. So customer akikwambia tukutane 6. We, ulikaga karigitie. Hata sasa kuna mtu ameset simu. Si neno imekuweka hapa, ni customer hajaitana. Kahurwo kuigwa mkubwa leo ukitoka nikihubiri ujue ni suspect. Especially hii nyumba yetu ya mlima. Nyumba ya mlima. Tunakaa tukigojea M-Pesa na kuna ka message. Hata hapo labda kuna mtu anaambia jirani kuna ka message jetereire goka nĩngũkwarĩria. So sio neno. Na hiyo ka message kakikuja atatoka without apology. Kwa sababu tunataka mahali tunaona na tunasikia. Sasa kazi ya Mungu ni tofauti, kwa sababu pasipo imani na ujue ya kwamba mwenye unatumikia yuko, ni rahisi sana kukata tamaa. Ni rahisi kukata tamaa kwa sababu sasa tukijenga hii kazi, ulete pesa yako ijenge, ama ufanye ile shughuli yote umefanya, uende district, ama ufanye kazi ile nyingine yote. Na ndio unaonaga ni rahisi sana ukijua ya kwamba mchungaji atakuja district ukuje hiyo siku. Tondũ ũrenda kĩndũ ũrona, ukiinama wewe ni suspect. Ambia jirani yako ya leo ni kali. Kwa sababu mchungaji anaonekana. Lakini sasa ile kutumikia Mungu, tunaambiwa ya kwamba inaweza kuwa ngumu kumpendeza Mungu pasipo imani. Na imani ya kwanza ni kuamini ya kwamba Mungu yuko. Hata kama haumuoni, hata kama uliimba hapa na hawakukwambia, hata kama wamama mliimba na hamkuombewa, Mungu yuko. Haleluya. Na basi kama Mungu yuko, ya pili inasema ya kwamba, na kwamba, tuendelee 1 2 3, na kwamba Hamwe kaithire ndĩika na kwamba mimi nasikia koro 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 koro. Tusome 1 2 3. Atuongeze sauti kidogo. Na kwamba, yani hilo ni neno la Mungu. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga onokorwo ndũgũkora, onokorwo ndũkũigua mũgambo. Unajua sisi tunataka yani uigue mũgambo ũrakwĩra Mariamu, Mariamu ũkĩra ũndungatĩre. Sasa hiyo sauti mara nyingi Mungu akujia. Sasa kwa sababu haujasikia hiyo sauti na haumuoni, lakini maandiko inasema kwa imani ukijua ya kwamba ukikuja kwaya Mungu yuko. Na namba 2, yeye analipaga, yeye anatoa thawabu. Inasema ya kwamba huwapa thawabu, God reward. Ya Kiingereza inasema ya kwamba, ya Kiingereza inasema kitu kizuri sana. Hallelujah. Inasema 1 2 3, but without faith it is impossible to please him. For he who comes to God, number one, he must believe that God is. Anybody serving God, the qualification number one is to believe that God is. Hallelujah. It is not about the pastor. It is not about the elder. We are doing it with awareness that God is. And number two is that God is a rewarder. In other words, Mungu ako na rewarding system. Ngai ti mũici. Ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga wa gũtungatĩra Ngai nĩonaga, ona arĩa mũthomaga nao maga kuona, Ngai nĩonaga. Hallelujah. Mungu anaonaga. Na ndio mimi katika hii teaching huwa nina advise watu sana. Chunga sana kupigiwa makofi, na kupigiwa makofi ni nzuri na kumotivate. No ndukanerirĩrie weka kaũndũ gatirĩ gagĩtangathwo, tondũ no ũrĩhĩrwo gũkũ thĩ na no ũrĩhwo nĩ andũ. Andũ nĩ marĩhaga mũndũ na Ngai ndang'ang'anaga na andũ. Warĩhwo nĩ andũ Ngai akehera. Sometimes desire to do it so that it is only God who saw it. It is only God who knows. Hallelujah. It's only God who knows it. I was amazed by one man. I had a project, although it's a personal project. And this man called me and he told me, he's a man, he told me, I have a feeling that nikumalizie hiyo project, personal project. And then he started. Na Nairobi akanunua vitu fulani hizo, vitu za mijengo mijengo hivyo. Lakini kabla tuendelee, aliniwarn. Akaniambia, make sure you don't tell anybody. Those kind of people are very few. Unajua kuna mtu hata akitoa thao leo, ũgũtinda ũkĩririkania Ngai wiki ng'ima. Yaani kwa Ngai gũgũtikũgĩa thaa nĩ ngiri ĩyo. Ah, si mimi ni pastor. Kuna mtu alitoa sadaka kwetu akasema, yaani pastor no ruta sadaka tena ona nduhutio, ona ndugwete. We must destroy that principle. You are doing it to a God who is a rewarder. And let me tell you, andũ arĩa mahandaga hitho-inĩ ya Ngai, ũhitho-inĩ wa Ngai, in the sacred place of God, God has a way of rewarding them in the open. Hallelujah. And therefore, church, I'm inviting you to the rewarding system of God. And I'm here to tell you, any service you have ever rendered to God, na ukafikiria hakuona, leo nataka nikuonyeshe kwa maandiko, aliona na aliandika na italipwa. Italipwa. Ulikutana na mtu akiwa na njaa, ukamsaidia. Ulilipia mtoto wa wenyewe shule, ulivisha mtu mavazi, hakuna mtu aliona. God is he. Na andũ amwe mwĩ gũkũ, hata ile faida unaiona nayo, unaona kuna some protection you are enjoying, some breakthrough you are enjoying. It is God in his rewarding time. Some of you are just being rewarded. Otherwise, one take not for that, you would have been gone. Kitambo sana. Kawĩra kau warutire Hĩndĩ ĩyo ũtonio nĩko gakũroreire nginya ciana ciaku. Some of us wale tulikuwa ibada ya mchana, Gathoni, I'll get into that. Nilikuwa nawaambia kwamba kwĩ wĩra ũkĩruta, kuna kazi unaweza fanya iwe na faida ambayo itaongelesha mpaka wajukuu. Na nikasema mtu kama Timothy, maandiko inasema Paulo aliangalia Timothy akamwambia, wewe Timothy, nikikuangalia imani ulio nayo haujaishughulikia, haujaifanyia kazi. Mwanzo ilikuwa na mama yako Eunike na nyanya yako Lois. Yaani ũtungata ũrĩa cũcũ wao arutire warĩ na hinya wa gũkũra mami wao na ũkũre mwana. The service you are doing, God, kuna watu hapa wakati Mungu atakuja kulipa the rewarding system of God, watu watashangaa why God has favored you the way he's favoring you. Hallelujah. God is a rewarder. Is a rewarder. And he's watching. Ulienda kwa district, he was watching. Hallelujah. In the morning I located that guy. Mwenye alikuwa anapiga hiyo kakitu. Sijui ako wapi. Sijui ndĩrĩmwĩtaga atĩa. Eh? Nyaga koguo nĩ mũmũĩ. Mũmũĩ nĩkĩ? Nĩ mũmũĩ nĩ ũndũ wa kanyamũ kau. Mimi nilimnotice kwa sababu wakati niliingia, he's the first guy I met. Nilimkuta huku kwa ibada, first service. Na ninamuona tu anaendelea. Even right now he's still here akisonga akiwa na hiyo badge yake na haogopi. Let me tell you, kwa wengine hiyo ni kawaida. No mũthenya ũrĩa akarĩhwo, hata kama haitalipwa kupitia yeye, inaweza lipwa kupitia mtoto wake. God is a rewarder. Geukia jirani yako mwambie Mungu huwa analipa. Haleluya. Na niseme sasa hii katika sasa kujenga hiyo juu. Maombi ambayo yanapenya haraka mbinguni ni maombi ambayo imeshikanishwa na utumishi. Sijielezee hiyo. Wanasema he who alleges must do what? Defend. In other words, any prayer that you are making, na hii nitawaambia, I don't know how you are going to take it, lakini naomba Mungu anisaidie muelewe. You can become so spiritual, so spiritual, ya kwamba hata hausalimiani watu na mkono, usipakwe uchafu. Eh? Usiona mtu hata akikula ni so spiritual, ili labda ikahoerwo nginya ũkona kaĩ kekuendete indo maho. Yani ukisikia mtu anaombea chakula, mapepo zingine anakemea kwa chakula. So spiritual. Yani mpaka venye unavaa so spiritual. Lazima uvae nguo imeguza pale na kakothi kengine ka Vasco da Gama. Yani ni guthera na gakubia kangi we. Alafu hata sasa hauingiani na watu, na unaweza kuwa mtu mwingine. Na hii nawaambia, hii statement nawaambia ni ya wale watu wamekomaa kiroho. So kubali kukomaa haraka. Usipokomaa hautaelewa. Utakuta mwingine sio so spiritual, lakini ako na a way ya kupenya katika maombi yake haraka, kwa sababu mbingu haichukuagi kelele. Mbingu haichukui, mbingu inachukuaga kitu inaitwa evidence. So mwingine ataenda aombe siku 40 hakulali akiombea jambo, na kuna mwingine tu ataingia katika nyumba ya Mungu, ewe Ngai ririkana ũtungata. Hiyo ombi peke yake inaweza kuwa na kujibiwa haraka. Okay, mchungaji akisema kitu si lazima aitetee na Bible. Twende Luka 7 na mstari wa kwanza. Si niwaonyeshe njia mbili haraka haraka. Yes, to defend that. I have seen it. Listen to me, ladies and gentlemen. If there is something that touches God, ni andũ arĩa meyagaga magatungatĩra Ngai. Ũtungata ũcio no ũririkanie Ngai hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. Hallelujah. So hapa maandiko inasema ya kwamba Luka chapter 7. Hallelujah. Inasema, okay, kabla tuende pale, hebu nipe Matthew chapter 6. Haraka haraka tu tuende pale. Matthew chapter 6 and verse 21. Matthew 6:21. Na mniangalilie sana. Situkubali leo iwe kama semina tusome. Kama mko tayari kusoma hiyo mkono sema niko tayari. Na ukiona jirani kama analala unagonga yeye kidogo tu. Unamwambia kila mwali wa ile witoto tu katika. Tusome 1 2 3. Turudi Matthew 6. Matthew 6.
Haleluya. Yesu akiongea, kuna mambo Yesu anaongea hapa na anafananisha utumishi huu na mtu ambaye ana account. Actually, wakati nilisoma hiyo nilishangaa sana, kwa sababu ufunuo ambao nilipata hapa, elders, ni kwamba there are two kinds of accounts according to this scripture. He says, for where your treasure is, if you can start from verse 20. Read it for yourself, 1, 2, 3. But lay yourself treasures in heaven, where neither moth nor rust destroy, and where thieves do not break. Yaani maandiko inatuonyesha kuna akaunti mbili. Kuna akaunti ya Equity za huku dunia, za Family Bank kwenye unawekaga. Lakini maandiko inatuambia kwamba tuelewe ya kwamba kuna akaunti nyingine, na hii account inaitwa in the heavenly places. Hiyo account haishikagi shilingi, hiyo inashikaga the services that you offer. Hallelujah. Any good thing that you have ever done inawekwa katika account yako. Are we there? Are we there to that level? Anything, anything, there is an account in heaven. And then the Bible says, lay up for yourself treasures in heaven. Where he says, for where your treasure is, there your heart is. Hebu ambia jirani yako kuna account kule juu. Mwambie, mkumbushe tu. Ukimuuliza kana ile kanyamu. Na wacheni niwaambie wapendwa, the kingdom principles inatumia kitu inaitwa deposit and withdrawals. Usidanganywe na mtu. Kwa sababu kuna watu wajanja na Ngai nĩamenyire nĩ kũrĩ andũ ara. Andũ ara mũndũ ũcio no arĩrĩre Ngai no ndarĩ handũ arĩa atungata kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Sisi mpaka watu wanatishaga Mungu. Okorwo wĩ Ngai wĩonanie. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũrera ũguo rĩu. And heaven, na Mungu anatuma malaika anasema, no ũcio wĩ Heaven's Gate. Kana Mizipa kana PCEA akĩhoya. Akauga nĩ Wangari, ũkorwo wĩtagwo Wangari na kiuga nĩwe. Wangari. Akauga nĩkĩ areka? No kũrĩra ararĩra. Ndarĩ arauga ũndũ ĩ nĩakĩrĩre. Because heaven uses a language of deposit and withdrawal. Hallelujah. So he says, lay yourself treasures. Hallelujah. In the heavenly account. Andũ a Ngai, nĩkĩ waheirwo rĩrĩa wetirwo? Ũtungatagĩra Ngai atĩa? Ũtungatagĩra Ngai atĩa? Account yako iko na nini? Account yako iko na nini? Na Wakristo tuongee ukweli. Do you know there are people who don't, okay, let me not get there. But it is true for you to understand that the quickest prayers answered ni zile maombi unaendaga kwa Mungu ukimkumbusha, na nitakuonyesha hiyo kwa maandiko, matendo yenye umefanya. Haleluya. Hebu tuangalie Philippians. Sijui kama mnaandika hiyo maandiko, wa Filipi 4:17. Sijui kama nimepitisha mnaona sana. Wafilipi 4:17. Si ni vizuri nitetee hii? Kila mtu aelewe kile nasema. Hebu angalie Paulo hapa akiongea kuhusu mambo ya pesa na watu kujitoa katika mali zao. Tuone maneno ambayo alitumia. Is it Philippians chapter 4? Yes, should be 4:17. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nearer to you, God. Hebu tusome 1 2 3. Tuweke Kiswahili, tuweke Kiswahili. Tusome 1 2 3. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu. Hiyo maneno ilitoka wapi? Hiyo maneno ilitoka mstari wa 15. Mstari wa 15, tupe na Kiingereza. Mstari wa 15. Aha. Ama basi wacha tusome. Oh. Twagethie hivyo. Haya, tusome 1 2 3. Nanyi pia, hebu tusome 1 2 3. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa ingine Shirikiana nami katika habari hii ya kutoa. Hakuna kitu inaitwa kutoa. There is no ministry called giving. It is giving and receiving. Because it is withdrawal and deposit. So God understands that for any time you are asking God, bless me God, you must show the reason why God must bless you. Yeah. So it's the ministry, there's a ministry called giving and receiving. Anything you give, there is a day you shall receive it. And you know scripture says how you shall receive it. Full running over, shaken over. Hallelujah. Praise the Lord. So nanyi pia wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshughulika nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ili ninyi wenu. Mstari wa 16, Paulo sasa anawaambia kitu. Mstari wa 16 anawaambia aje? Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Tuendelee. Haleluya. Aha. Si kwamba, hiyo ndio nataka muone, si kwamba na kitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Hebu tupe Kiingereza kwa hiyo usikie vile Paulo. Yaani Paulo anawaambia, mimi siwaitishi kwa sababu saa hii niko na hitaji. Ninawaitisha ili kile ambacho mtatoa, jina ambalo linatumika pale ni jina account. Do you see that word account? Yes. He says, not that I seek the gift, but I seek the fruit that abound to your account. In other words, anything that you give, Matthew told us that there is heavenly treasures. Then Paul is telling us that sometimes you ask people to give, not because there is a need, but because there is the fruit that abide by giving. And there is no other prayer you can get. The prayer of receiving is giving. Simple. Simple. Njia ya kutoka kwa umaskini ni kumaliza tu stages. Hiyo sijui kama sasa itaniletea maneno baada. Mtaniita tena na bado nasikia nawapenda. Ambia jirani yako, katika Biblia umaskini haijawahi ombewa. Ama hivyo hivyo, hakuna maombi ya kuombea umaskini. Ati kujeni wale maskini mpange laini, power power power, anguka rudi, umaskini toka. Hata mkiona hiyo kwa TV, hizo zinaitwa drama za kufanya ibada iendelee. Ati unauliza watu, mko wangapi? Ndio tuko watano, ni tata yangu, ni auntie alisema sitatajirika. Biblia inasema Luka 4:18, usiende pale, inasema maana hii nimepakwa mafuta iko juu yangu, nihubiri injili kwa maskini. Umaskini inaondolewa na neno la Mungu, na neno la Mungu katika kutoa umaskini inasema uwe mtoaji. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ angĩruta, because we give God three things. Somebody say three things. Number one, can I tell you what you give God? Number one is your time. Somebody say time. Time. Kutoa tu time yako, muda wako, mathaa maku nyumba ya Ngai, heavenly inaichukua. Time. Umeelewa? Time. Uliza jirani yako, how much time do you give God? Ona thaa icio ũrakĩndorera thaa. Uga nĩ akĩria hau tũcemanie nake amenye gũkũ nĩ gwa PCEA. Na hatirĩ handũ athiĩ. Wona mũndũ ateng'erete umĩte ibada, athiĩ kũũria meranire atĩa siasa. Kana mũndũ akĩhũra thimũ kũũria Nairobi kana nĩ kũraura. Na gũtirĩ ng'ombe naguo kũu, ĩ nĩ atĩa ndĩrathiĩ. Na nĩkĩo orire kanitha. Are you understanding? So number one thing that you can invest in God's kingdom is your time. Mahinda maku na mathaa maku. Hiyo haijamaanisha again tuwe careless. Ati tuseme tunashindaga church the whole day. Lakini inamaanisha kwamba you can also serve God with your time. Time. Just time. Create time for God. Watu wanaenda kuenda kuomboleza, wengine wakienda, wacha kujifanya mjanja. Ati wewe ndugathiĩ. Eh?
Hebu ambia jirani yako time. Now there is no time. Time will always be created. No time. Time is created depending on what you prioritize. Sasa leo wale ambao walikuja kwa ibada ni kumaanisha mlitoa muda wenu hapa kwa sababu hii ndio mmeprioritize. Number two thing is what we call talent. Talent. Zote ni T. Talent. What is talent? Talent ni vipawa. Unaona huyo ndugu mwenye alikuwa anafanya hivyo? Kaundu kau tu karutire Ngai tu. Eh? Karutire Ngai. Haleluya. Karutire Ngai. Lakini mnajua mahali ambapo kuna talanta nyingi, lakini mahali kunakuwa kumeachiliwa sana ni kanisani. Andũ a Ngai. Haleluya. Gũkũ nĩ kwa mandagĩtarĩ, nĩ kũrĩ manasi, nĩ kũrĩ mawakiri, ĩ mabundi, nginya mabundi a thitima. No nĩ thitima no ihore bundi wa thitima aikarĩte o hau eroreire. Hii mambo ya kanisa ni Mungu tu. Kabisa na nĩaramenya harĩa angĩthiĩ ahutie. Raugaga rĩu kũu nĩ kanitha, rĩu kũu reke maenda mathiĩ. Rĩu enda rĩ, agathiĩ akagũthwo coku ĩ. Mweterere elder oke rĩ, anũrĩirwo na kũu igũrũ, no bundi e hau. Eroreire. Eh? Unaona hata hizi echo zinatusumbua hapa. There are people who are naturally talented, but they will never give God back their talent. Do you know there are people who just are good singers? Lakini kwaya ikitangazwa, wale wanataka kujoin, ũiguaga thauti ĩrakwĩra rũgama, ũkaigua ĩngĩ ĩgĩkwĩra conoka. Geria hanini. And so church remains to be the richest bank account with talent, yet the one that is most disorganized. If all of us, you can use your talent. Wale wapishi. Nĩ mũndũ mũrugi? Eh? Nĩ mũndũ ũngĩkũrugĩra wĩ mũtungatĩri ũrĩa ũremwo kũhunjia. Acha nisiendelee hiyo line. Do you know there are people who are just talented? Hebu uliza jirani yako, what talent do you have? Have you ever served God with your talent? Yeah. Growing up in PCEA, Subukia Parish, miaka hiyo ya kitambo, I used to admire some men who used to ask for a song every Sunday. Every Sunday. Hata tulikuwa tunajua tu Mzee Kahiro nĩekũina. Hata kama hakuwa anaimba tu, by the way, unasikia kabisa mtego ũrĩa arauga, no kuona nĩ arenda gũtungatĩra Ngai. Haleluya. Lakini sasa wewe na hiyo degree yako na ulisomea mahali handũ ĩngĩteithia. As a matter of fact, unaitumiaga ku criticize. Wewe ni mwalimu shule na unafundishaga music. No wakinya kanitha ugaga ĩyo nĩ ndũre niĩ ũguo Ngai. Am I challenging us? Talent! Hallelujah! People are talented. Do you know we have youths that are so talented? Kuna mtu amenaswa. Na kama amenaswa si ajoin choir. Haraka haraka tu. Wewe ukinaswa unanasika haraka. Tukiendaga, hallelujah. Yeah. You can find a church with engineers, but we have to hire engineers. Church with mechanics, lakini gari ya pastor lazima ipelekwe Global. Na makanika arĩ o gũkũ. Tugaga ĩrokwama nĩgetha atũmenye. Mnaona tuendelee na hii masomo ama tuiache tukuje next time? Wale wanasema tuendelee waseme amen. O hamtakuja kunishtaki. Ũtungatĩri nĩ wathũkĩrio kanitha biũ. Itonga ciaku ciothe nĩ waingatĩrwo. Yaani bomoe nirudi na hapa pipeline, nitarudi mki. You know the church is the most that has the most, wealth of talent. Young people, our youth, talented. Talented. I have a young man in our church. That guy hawezi akaongea one sentence.
He's a stammerer. Kabisa ile stammerer. Na siku moja aliniambia kwamba ati akitaka kuongea kitu, unajua alikuwa anataka kusema kitu, kwa sababu he's so talented. Lakini sasa hajui kucommunicate. So akikuja alikuwa anaongea, akijaribu kumaliza, sasa namumalizia tata. Siku moja akaniita kwa ofisi akaniambia kanadikirie. Wacha ning'ang'ane mpaka. But let me tell you, that guy akishika kamera hivi, anatoaga video, anaziedit, anaziweka kwa mitandao. Ikifika masaa nyingine unakuta ya kwamba video yetu ya church well organized. We have youth even in this church. I wish wangekuwa hapa, ambao wamefanya media. Media wako na gift, ameenda shule amesomea media, graphic editing. No arora mbica iria twikagia mũtandao-inĩ ma negũkũ eroreire Ngai nĩ arakuona. The other T is treasures. Treasure. Si hapo ndio hamtaki tuguze kutumikia Mungu na pesa. Na ukweli wa mambo, wale wote ambao hawana talent na hawana time, basi tuleteni treasures. Ithuĩ nĩ tũgũkĩmũthiĩra mathiko. Tũtikĩrĩ na thĩna, nĩ tũgũthiĩ. No mũrehe indo. Haleluya. Ero ndĩrathũkia kanitha. Haleluya. Hebu sikiza venye Paulo anasema. Paulo. 1 Corinthians chapter 12 and verse 15. Paulo anasema hivi, 1 Corinthians 12 and 15. Paulo anasema nini? Anasema nini? Yaani Paulo anasema tuweke kwa account. Account. Most of the people's spiritual accounts are zero. Unaendaga kuomba, God cannot even relate with you. Hebu soma 1 2 3. 12. Is it 12 15? Is it second? Let me check for you. Hallelujah. I don't think it is that one. Do you have second? What is Paul saying? Let me check. 2 Corinthians 12:15. 2 Corinthians 12:15. 12:15. Anasema hivi, nami kwa furaha nyingi nitatapanya tena nitatapanywa. Hebu ambia jirani yako tapanya na tatapanywa. Wewe mwambie tu, hata kama hujui mimi pastor siwezi waambia useme kitu baya. Kuna Kiswahili kama hiyo. Eh? Yeah. By the way, let me tell you something. Mimi wakati nilianza kuhubiri, I was very bad in eloquence and all that. Sikujua hata kuongea Kiingereza. But my wife ni mwalimu wa Kiingereza. So she used her talent to make me. So nikihubiri nilikuwa nasema majina kama fry na fry. Wakati nilisoma matangazo nikasema wazungu, hawa wazungu fried. Yaani walikarangwa. So tukienda nyumbani anatumia talent, anasema hausemi fry, unasema si yule ametumia talent yake. Wewe hahu wakati na wewe mwalimu si ukute mtu umwambie Mungu ndaugaga ũguo. Lakini tena na wewe ukirekebishwa, rekebishwa kwa imani. Na wewe mwenye unarekebishana wacha kiburi. Inyuĩ nĩ mũtũmaga tũrege kuoya talent cia andũ. Tondũ ũrenda tũhane tarĩ cukuru nginya nĩ ũgũtũ. Pole pole tu, pole pole tu. Pastor, do you know we don't say. Sasa hapa kuna Kiswahili hapa inasema, hebu tusome 1 2 3. Nani? Nami kwa furaha nyingi nitatapanya tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu. Hey. Kiswahili mingi. Wanasema kizungu mingi, Kiswahili iko hapa. Utapanywe na utatapanyangwe. So hebu tuangalie Kiingereza inasema nini. English will help us understand that Swahili. Paul is saying in English, aha. Can you read 1, 2, 3? And I will very gladly spend and be. Ask your neighbor, can you do those two things? Can you spend and be spent? Utapanya na utapapanywe. What do you think that is? What do you think that hiyo inamaanisha nini? Yaani anasema niko tayari nitumie na pia nitumike. Ukifika hiyo level, ujue sasa mnapelekana na Mungu sawa. Level ya unatumika na bado unatumia. You are able to give your money and also give yourself. You are giving your talent, you are giving your treasure, and you are also giving your time. Hiyo ndio kupapanya. So wengi mmepapanya lakini hamujapapanywa. Uliza jirani yako, ushapapanywa? Au wewe, kuna watu hawezi papanyikika kama kuna Kiswahili kama ile. Hawezi papanyikika. Nilisikia mtu mmoja alisema ati anasoma kanisa kubwa ati kwa sababu anaweza maliza mwaka mmoja bila kutoa sadaka na asijulikane. Kuna mwaka utale wa. Sio ni mtu amekataa kuspend. So God is calling us to spend and to be. Don't tell your neighbor, spend and be spent. Hallelujah. Spend and be spent. Nikikuja next time nitakuta mumepapanywa. Na kila tangazo ikitangazwa pale na registrar kuna mahali pa kupapanywa. Na hapo ndipo mnatupigia mitandaoni. Ndio no kuitia, no kuitia, kubali kupapanyikika. Kubali kupapanyikika. Na mnajua zile, sinajua hapa kuna madaktari, wacha nisikie. Lakini unajua ile pesa inakosa kutoka haraka ni ya chache, lakini ya hospitali inatoka haraka. Oh. Papanyikika kwa kanisa, sawa sawa. So niwaonyeshe mifano miwili alafu nimalize ya vile maombi yenye niliwaambia inajibiwa haraka. Maombi ambayo inajibiwa haraka ni ya mtu sasa kama Paulo. Mtu mwenye anamwambia God, I have spent and I have been spent. In other words, I am. Kwanza anasema kwa furaha. I like when the Bible says gladly, that I will very gladly spend and be spent. Luke chapter 7, then tutamaliza. Ndio muniite tena. Si ndio? Luke chapter 7 verse 1. Tusome 1 2 3. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Mstari wa pili inasema nini? Mstari wa pili, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Biblia inasema alikuwa hawezi, kumaanisha Kiswahili ikisema hawezi inamaanisha mtu mgonjwa kabisa. Alafu hapo inasema karibu kufa, inasema naye mtu huyu alimpenda sana. Tuendelee mstari wa, wacha nikuonyeshe mtu mwenye ako na account imejaa venye anaombaga. You can reverse any condition if your account is heavy. Spiritual account. You never knew that there is giving and receiving. Receiving is when your account is heavy. The Bible says, aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. Tumeambiwa ako karibu kufa, mgonjwa karibu kufa. Tuendelee mstari wa 4. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana, waliomba intercessory message prayer. Waliomba wakisema namna gani? Number 1, wakasema huyu mtu anastahili wewe Yesu uache shughuli zako, uache ratiba yako ushughulikie yeye. Anastahili, anastahili. Number 2, sasa lazima watoe reasons. Wakasema namna gani? Maana number 1, analipenda taifa letu. Sijui alifanyia taifa nini, lakini hiyo ilikuwa evidence number 1. Haleluya. Na pili, na alitujengea Na niko na results. Number one, niĩ nĩngũtungatĩire Ngai. I have served you. Account yangu iko na kitu naweza withdraw. Ulisema inaitwa ministry of giving and receiving. It is my time to receive. Akasema ya kwamba alijenga sinagogi. Ni kama huyo mtu alijenga kanisa. So kama uko katika hii kanisa na ushawahi participate in anything, hata kama ni kwa choir, that is an evidence you can use in your prayers. Ririkania Ngai nĩũkaga kũina. Hallelujah. Always go to your account and withdraw some spiritual dimensions. Tell God, my son, hawezi wezi kuzunguka nikitafutia mtoto shule, nisichawahi kusomesha mtoto wa wenyewe. What is in your account that you can stand and remind God? Oh, I don't have money, but you have time. Oh, I don't have time, you have talent. Oh, I don't have talent, I don't have time, you have treasure. And Jesus had to obey that call. Imagine, Yesu alibidi aobey. Akamwambia, najua kuna watu walikuwa kwa line, lakini sasa hao wacha kwanza twende huko. Enda usome Bible. Huyo mtoto alipona, mtoto wa akida alirudishwa uhai. Hata huyo mwenye huyo alimwambia hata usikuje. Sikwambia hata ukuje, usinifanyie maombi mingi. Wewe thiĩ akaunti yako urute ũhonio. I have served. I have served God. Ladies and gentlemen, God is calling us into his service. And he's a reward. Isaiah 38, the last scripture. King Hezekiah, second example. King Hezekiah. Hey. Isaiah 38. King Hezekiah naye amegonjeka. Same condition, about to die. Ako karibu kukufa. And then Isaiah nabii anatumwa. Anaambiwa, enda umwambie Hezekiah atengeneze nyumba yake atakufa. Wale walikuwa kwa ibada ya kwanza niliwaambia, ukitumiwa nabii Isaiah, Isaiah was one of the most accurate prophets. Nilikuwa nasema asubuhi, Kenya hatuna prophet. Hawa tuko na watu wa kupredict. Unakuangalia hivi anasema ni turagwo nĩ ng'ombe rĩu ũtaraturwo na mathĩna marĩa twĩ namo. Unajua saa hii kila mahali nikitaja unaumwa. Yeah. Nilienda lunch hour mahali. Nimetoka Mizpah Prayer Center, nimeomba, nimechoka, nimeenda mahali kufanyiwa wheel alignment kitambo. I'm talking about 15 or 16 years ago. Nikasikia lunch hour hapo juu. Nikaingia. Mũhunjia akiona mũndũ akakiuga, come, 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 come. Come. Nĩguo magũthũkaga, nĩarenda gũkwenderia guoya. Come. Mtu mwingine akasimama mbele yangu akasema, not you, tall man. Wewe. Wewe unajua nabii sasa akianza kukuita na urefu. So nikakuja. Akasema nasikia roho akisema kuna maumivu. Lakini mimi sikuwa na maumivu mahali. Nikajisikiza. Nikamwambia, hajui mimi ni pastor. Akijia tena Gikuyu. Ndio tu hapo kwa nini? Saidia jirani yako aelewe Kenya nimesema. Si unajua hiyo ni aibu. Si ni aibu? Yeah, ni aibu. Na wewe ni mrorete o, arorete. Nikamwambia a a. Akija nyore gugutura. Do you know alikuwa na another bishop. Nikaanza kusikiza. Unajua sasa ni kama namwamini. Nianze kuigua karuo karethegerera. Eh? Kuigua karuo. Nikasikia kabisa na uchungu kabisa. Thank you. Ukiona microphone ikiisha ni kumaanisha saa imeisha. Si saa imeisha. So akasema ya kwamba hii na nikaanza kusikia kauchungu. Akaanza kuigua karuo. Ngĩmwĩra nĩkanjia.
Aliniambia, akanitolea Ezekieli 16. Ati nasema mamako ni Mwamori na babako ni Muhiti. Tangu uzaliwe kitovu chako hakijakatwa wala kuoshwa na chumvi. Na mwenye ndari mahoya kuho nilikuwa presenter kuombea mashida ya kwetu. Ngianjia kuga okay, gwiciria nĩ rũrĩra. So those are not prophets. They predict. Are you understanding? It's called prediction. Real prophet wa Isaiah. Isaiah. Isaiah anasema na kutazaliwa mtoto atakuwa wa kiume, serikali itakuwa kwa mabega yake, ataitwa mfalme wa amani. Miaka 450 Isaiah anaileta, inakaribia. Anasema kwa maana nimeona kuna mtoto atazaliwa, mche mdogo, sijui hana sura wala umbo. Isaiah prophesied the birth of Jesus. Alafu imagine Isaiah ndiye anatumwa kwa Hezekiah aende akamwambia atakufa. Si unaona ukiletewa message kama hiyo no watu walioketa. Hebu tusome, turudishie hapo kwa hapo. Can you read 1 2 3? Siku hizo Hezekiah aliugua akawa katika hatari ya, yaani wakati wewe uko mgonjwa ndio nabii anatokea. Sasa unafikiria nabii anakuja kukuambia utapona. Sasa na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme. Hezekia alikuwa mfalme, akamwambia, hebu tusemeni hapo 1 2 3. Bwana asema hivi. Mzee andika will. Kwa maneno mengine ndio alikuwa anasema andika will. Wegae ni urathi. Lakini maandiko inatuambia Isaya alipomaliza hiyo maneno, Hezekia hakubishana na yeye. Hezekia alijua ya kwamba yeye na Mungu wako na uhusiano mwingine mwenye hata nabii hajui. Yaani kuna kiwango unaweza tembea na Mungu, hata daktari akisema utakufa, unamwambia hiyo ni ripoti yako. I have a case with God. I love and I admire that. Sasa maandiko inasema tusome 1 2 3. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwambia, tuendelee kusoma 1 2 3. Akasema, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia. Twende mstari wa 4. Sasa hiyo Isaya ako wapi? Si amefikisha ujumbe alikwenda anaenda. Twende mstari wa huyu mwingine. Nasema namna gani? Ikawa neno la Bwana likamkujia Isaya. Ukaenda uka. Ni mrata wako na wewe unyokagia. Acha nikutumie. Haleluya. Kuna wakati nilihubiri hapo ukanipeleka usiku na mvua. Si unaona Mungu amekubariki. Ona ukiongereire kilo. Ndũngĩtungatĩra Ngai na ũhĩnje. Haya, sawa sawa. Sasa wacha tumalize hii ujumbe mimi na wewe. Chagua, utakuwa Hezekia ama Isaya. Sasa utakuwa Hezekia. Niĩ nĩ ũrenda njĩrwo nĩ ngũkua. Haya, awe Isaya. Imagine huyu ni mtu mgonjwa. Isaya hajawahi toa unabii ikakosa kulenga. Kila prophecy ashawahi toa ishawahi fanyika. Then Isaya amesikia kwa Mungu, enda umwambie Pastor Martin, God forbid, ni mfano tunatumia, hii hali anapitia itammaliza. Sasa Isaya anaheshimu Mungu, anakuja anamkuta Hezekia akiwa amepoteza matumaini, ripoti za daktari zikiwa pale. Anakuja anasema, mimi ndimi naitwa Isaya nabii. Ukisikia jina Isaya unajua unabii utatoka pale ni ya ukweli na ukweli kabisa. Anasema ya kwamba nimekuja kukwambia, ita watu wako uambie ni kwenda unaenda na utakufa. Then Isaya alipofikisha ujumbe akaanza kwenda. Usiende sana, anabii matitengeraga.
Nani? Maandiko inasema aligeukia ukuta. Na kitu cha kwanza maandiko inasema akamkumbusha Mungu. Alikumbusha Mungu nini? Biblia haijasema, lakini inakwambia. Baba ya Hezekia alikuwa mfalme kabla ya Hezekia, na alitumika kwa njia ya kishetani kufunga worship, kudestroy worship. Yani there was no worship during the time of Hezekiah's father, because Hezekiah's father alifunga sinagogi kama hizi zote na akakataza worship. Then Hezekiah wakati alikuja akachaguliwa ama akaingia penye wanaingia katika ufalme, kitu cha kwanza Hezekiah alifanya ni kufungua madhabahu watu waabudu. So alimwambia Mungu, rĩrĩa ũramenetwo rĩ, wakati nyumba yako ilikuwa ipate aibu, nani alitoa? Mungu niĩ ndirakua. Ĩta Isaya ũmwĩre no ũgũkua, niĩ ndirakua. Ha! Rĩu nona rĩu ũkwendaga ngue, rĩu nona nĩkĩagarũrũka. Imagine Mungu sasa, hebu imagine conversation ya Mungu na Isaya. Mungu hajawahi badilisha mawazo kwa Biblia na historia ya Bible. Lakini this time round tunamuona Mungu sasa akitumia Isaya mara mbili na ujumbe ambao ni kinzani. Ujumbe wa kwanza, enda useme atakufa. Kabla hajaenda, Mungu anamnenea anamwambia, tuweke hiyo andiko. Hiyo ni kumaliza, tunamaliza sasa. Haleluya. We Hezekia. Haya, anasema enende ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia. Aha. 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 Nitaziongeza siku zake kiasi cha miaka 15. That is a man who cheated death. He is able to reverse cancer. Woo! You can revise doctor's verdict by your services. Yaani usikubaliane na hiyo ripoti, mwambie Bwana, hiyo ni daktari na mashini za hospitali, lakini mimi ni mwanakwaya. Mimi ni mwanakwaya, ninahitajika katika nyumba. Mungu, ninasomeshaga watoto, sitakufa. Nakubariki Isaya, lakini usiwahi peleka ujumbe ya kifo kwa mtu mwenye anaweza aibisha wewe. Hezekia anaweza aibisha mpaka nabii. Yaani wanasema ya kwamba ukionia, wanasema your business itaisha. Unaenda church, maombi ya dakika 5, waambia Mungu, hiyo biashara iko na watoto inasomesha. It is not my business. We are partnering. Unakuja unamwambia Mungu, nikipata 100, si ninakuleteaga 10. So biashara hii ikianguka ni yetu na wewe. There is a level of prayer unaweza badilisha verdict yenye imetolewa. Na hiyo ni services zako. Ũtungata ũrĩa ũrutaga no ũgarũre gĩkuũ. Mimi nimefanya accident mara mbili. Accident ya kwanza nilifanya Bomet. Gari ikaanguka hiyo barabara ikiwa mpya. Ilikata something. Kakuja ikaanguka. Tukachukuliwa na mandugu zetu kutoka hiyo region. Haraka haraka wakatupeleka Tenwek Mission Hospital. Lakini when I was going there, Tenwek Mission Hospital, without knowing where I am, I would bubble prayers in my spirit. And I would say, Lord, I am your servant. Lord, I'm not dying. Lord, I'm not dying. There are so many souls that are waiting for me. Lord, have mercy on me. Tukienda wale wanajua Tenwek vibaya. Huyo jamaa driver na ndio nimehudhira ngoma huko. Driver akashika simu. Akaulizwa, nikasikia akiongea Kiswahili. Akasema kwanza hata hapo anasema akasema na niko hapo nyuma. Akasema una Tenwek, akasema huyu hayuko. Nikamgusa hivi, nikamwambia nimekufa. Akijulia umekufa na unaongea. Sasa sijawahi kufa.
Mbele nikajua kama mtu, unajua kuna mtu ashawahi kuambia mtu anakufa aje. Sasa sijui kama ni kwenda naenda, nikamwambia nimekufa. By the way, nilikuwa nimemwambia kama nimekufa uniambie. Uniambie, uti utitoke hurira kinywa. Na hata nikwambie hiyo kitu nilitorment. Kwa sababu hata wakati tulifika haraka haraka sasa watu wanagojewa, mimi nilitoroka. Na harĩa ndathire rĩ, ndathire gwĩkunya. Yaani ũgekunya waigua ruo ũkaigua ni kama niko. Yaani he wana ũngĩrutithio nĩ ngomo na wĩ mũhunjia. Nginya ũkahuha kĩhũni kĩauma ũkamenya wĩ sawa. Wewe ukaigua niko sawa. And my wife akapigiwa simu na my brother. Akaambiwa kwamba your husband is no more. So ambia jirani yake, huu ni mkufi alifufuka. Yes. My brother alitoka Narok haraka haraka, kumefanyika accident. Alipoona penye hiyo gari iko na akaambiwa watu wote walikuwa kwa hii gari, hakuna alisurvive. Na shetani pia anaongeaga kwa sababu tukienda Tenwek nilijikuta niko na kiatu moja. Na nikakumbuka nilisikia ati mundu angĩka accident wikore na kĩmwe. Unajua shetani analeta mahubiri yote. Kiwa ni ũguo. There's no need of fighting. Ukijikuta na kiatu moja, wewe angalia kama ni Sayuni ama ni kuzimu. And God saved me so that today I may become a blessing to you. Hallelujah. You are not dying. You shall serve God. Stand up on your feet. From today, elders, nimewaachia kanisa yenye hamtasumbuana na watu na time, hamtasumbuana na watu na treasures, hamtasumbuana na watu na talents. Hallelujah. I can assure you, people will deposit something in their account. Hapa kuna mtu alikuwa anastahili kutumia hata vitu kutumikia, na Mungu amekupea hizo vitu, lakini umekataa kabisa kabisa. Kwa wardrobe yako kuna manguo ulikuwa unavaa wakati ulikuwa size 18, saizi uko 42 na hujawahi zipeana hizo nguo, enda upeane leo. Kuna watu hapa chini ya kitanda yako kuna karai iko na viatu, ni za nini? Very stingy people. You see, kuna watu ambao ena toshi yathũkire ndangĩheana, yani mpaka chini ya kitanda inakaa karakana, hawezi akasaidia. Hiyo kitu iko kwa hiyo nyumba leo. Kuna nguo yenye iko kwa hiyo nyumba ni ya utumishi, enda itumike, na usizoee kupeana zile zimechafuka tu. Enda, kuna watu hapa biashara yako inakuruhusu uwe ukisomesha watoto wako na watoto wengine, lakini umekataa. Kuna watu wako hapa, wewe mwenyewe uliletwa kwa hii kanisa upee watu connections. Unaweza fanya watu wapate kazi kwa hii kanisa, watoto wa watu, lakini umekataa kama Joseph. Wakati alitafsiri ndoto na akaambia mtu ukifika pale nitaje jina langu, umekataa. Najua hiyo neno linakuchoma. Kuna watu saa hii unastahili kuwa unalipia watu nyumba. Kuna watu saa hii kama ungeaminika na fungu la kumi, wewe mtu mmoja huku kanisa sijui ni nani aaminike na fungu la kumi, zile project tunashinda tukiweka kule za mabati, hatungeweka hiyo picha. Pesa yako peke yake inastahili inunue hizo chuma, na ni ulegete. Umekataa kutumikia Mungu, umekataa. Roho wa Mungu anasema, wapendwa, tutumikie Mungu. Uko hapo unamwambia Mungu nibariki na mtoto Samueli. Mungu anasema mwirigwo na nyingine itirandeithia. Wakati utabadilisha hilo ombi useme Mungu wangu sio kama wa Penina, yule utanipee atakuwa mtumishi wako. Hiyo siku biashara yako itabarikiwa. Omba zaidi ya faida. Omba zaidi ya faida yako. Mwambie Mungu, ukinibariki hii biashara ipate matoleo hiyo project. Na ninawaomba katika jina la Yesu, leo ukitoka uende pale uangalie, useme Mungu bariki hii biashara yangu, nikipata faida nitaleta chuma. Kama tuko pamoja, inua mkono, sema haleluya. Usipoinua mkono ukuje hapa urathire mkonyo.
Sema haleluya. Mzee rafiki yangu, wacha nimalize na hii testimony. Siku moja mshirika wetu ameibiwa motorbike. Motorbike imeenda. Amekuja kwa church amesema, "Pastor, motorbike imeibiwa. Na hii motorbike nilikuwa nasafirisha nyama nayo, na baadaye hii motorbike yangu pastor imeibiwa, na mwenye tulisupplyia nyama amepotea na pesa. Sasa sisi ni maskini wae wae." Kamwambia ndio kuja na mzee wako. Hakuja, nikamwambia tutaomba. Akasema, "Pastor, hata ukiomba hiyo haiwezi rudi. Zinaenda zinachinja chinjwa, haiwezi rudi." Nikamwambia na ikirudi? Akasema kitu ya kwanza, kwa henia Ngai, kitu ya kwanza kigeuka madhabahu ya kanisa pastor naijenga peke yangu, mimi naliona mimi. Hapo akasema mambo mingi. Fast forward. Mimi nimeitwa hapa showground kuhubiri retirement ya mtu wa Kenya Pipeline. Mahali nimeketi kuna ndugu amesikia nimesema anatoka Pipeline. Akanielezea mahali alikuwa na biashara, akaifunga akaenda Sudan. Nikakumbuka ni ile biashara nilisikia ilienda na pesa ya mshirika wangu. Nikamwambia naye mshirika wako huyo anawamutungire. Unajua mimi sinanga hivi. Kamwira ndihunjie. Unaenda arũgama na gakeo harĩa we. Jamaa akasema biashara ilikuwa mbaya lakini Mungu amenisaidia. Sasa niko nini nini. Akachomoa checkbook. Akasema ilikuwa 60,000 alikuwa amesupply nyama kwa huyo kijana ni pesa, akaandika check na hakuandika jina. Nikaenda nikaita huyo mshirika. Nikamwambia, wewe te Ngai. Mbeca ũngĩona ũngĩka atĩa? Pastor, mimi hata naweza toa yote hiyo. Ngĩmwĩra ĩno cheki. Mkimuona huyo mshirika mniambie namtafuta. Kwa sababu tangu atoke alienda akienda no twetereire tugakirwo madhabahu. Baba, katika jina la Yesu, pokea utukufu kwa hilo neno. Tusaidie tusiwe tu wa kusikiza, bali Bwana tulitumie katika faida. Tunaomba mioyo yetu, hilo neno limetukemea, limetutia moyo, limetusafisha. Usikubali shetani aliibe. Tunakushukuru